We have a young lad, Kibet, who's the player of the month, and plenty, plenty of excitement now because Harambee Stars, they are back in the country. And that is after they went to Doha, Qatar, where a lot was expected from them. They had to win a friendly match against Qatar, this home side. And yes, they had what it takes to be able to score two important goals. They conceded once, but all in all, the captain is saying we are a happy side because we did business for the country and there are some positives that we are picking on. Hopeful moving forward, we'll have a more formidable team.
Nzuri dhidi ya Qatar, mechi ilikuwa ni nzuri, Wakenya tulicheza poa. Ni game ilikuwa haikuwa rahisi kwa sababu tulikuwa tunacheza ugenini, lakini wachezaji wote walijituma. Pia tunashukuru pia benchi letu la ufundi pia walikuwa na mawaidha nzuri, na Wakenya pia wale wote walijitokeza kwa idadi mkubwa pale Qatar wakatushabikia, na ilikuwa ni mechi moja nzuri, na tuna hope tunaweza endelea kucheza mechi dhidi ya wapinzani kama hawa na tuweze kuendelea kuperform vizuri. Ukiangalia vizuri tumemfunga bingwa Asia na inaonyesha kuwa tuko na timu nzuri na vijana wanaendelea kujituma. Tuko na wachezaji wengi wapya kwenye timu na pia tuko na wachezaji wale wadogo pia wenye wanakuja vizuri kwa timu. So ni kuendelea kucheza mechi za kirafiki nyingi so that tunaweza kuprepare vizuri so that tukikuja World Cup qualifiers in November then tutakuwa tuko ready. Na feel vizuri, of course kulikuwa pale na ma teammates wenzangu pia ni vizuri kukuwa on the winning side, lakini tunashukuru sana pia QFA kwa kutupatia friendly kucheza nao, ilikuwa ni mechi nzuri pia experience pia nzuri kwa wale vijana wengine, facility nzuri, uwanja wa World Cup Stadium. So kwa hivyo najihisi vizuri na pia ni pride kwa nchi yangu kuweza kupata matokeo nzuri especially katika mazingira kama hayo ugenini.
I don't know how it feels for the Kenyans. I know how it feels for the Kenyans in Qatar. I'm happy that they get proud, that they get self-confident, because I know how it is to live as foreign in another country. So now they have something which make me even make change their lives there, because they cannot go out really with real proud. So about the game, we played well. What we have done very well is that we changed also how we play from behind, how we open the game, how we change the sides. So Qatar had nearly no chance to really press against us. We break all pressing what they have done. We'll see. Every match has its own story. Important is for me how the team is developing, how the players react to what we are doing in training, how they adapt. So, like I said, the players are in a good way. They try their best. And we'll see what will the future bring.